E bwana, tunamfahamu kwamba Officialyn ni moja kati ya mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry, au sio? Anazungumziwa sana hasa kutokana na kwamba alishawahi kutoka kimahusiano na Diamond Platnumz.
Nakubali.
Sasa hivi issue ambayo imekuja kuzua gumzo sana ni baada ya Officialyn kuonekana tena yuko karibu tena na Alikiba.
Yaani unajua Officialyn bwana, kitu ambacho kakifanya ni kwamba amepiga picha na ile picha inaonyesha kabisa picha ni nzuri kabisa, au sio? Alafu pale chini akaandika caption ambayo inasomeka kwamba mpiga picha ni Esi Mgimba.
Yeah,
Sasa tunajua kwamba Esi Mgimba huyu ni dada Kibongi yule ambaye ni manager wa Alikiba, au sio?
yeah, manager wa Alikiba. Yeah.
Sasa gumzo limekuja ni kwamba huyu Officialyn pamoja na uongozi wa Alikiba au yeye pale Kings Music toka lini yani?
Yaani imekuwaje, ameanzaje kuwepo pale? Unajua, na tunafahamu kwamba kitu kikubwa sana kwenye industry ambayo inazungumzwa saa hizi ni baada ya Alikiba kutoa nyimbo yake ya Dodo ambako ndani yake kamshirikisha Video Vixen ambaye ni Video Queen ni Hamisa Mobetto.
Kweli.
Sasa ni issue kubwa sana ambao watu wakasema labda Alikiba licha ya kwamba amemtumia Hamisa Mobetto kama Video Vixen, inawezekana pia ametumika sometimes, labda ana mahusiano tena na Alikiba.
Officially.
Na Alikiba.
Ya Alikiba ndio.
Yeah.
Na sasa hivi ukiangalia kitu ambacho watu wengi wanakizungumzia, nimejaribu kupita pita kwenye comment huku hivi, watu wanasema kwamba inawezekana Officialyn ameona wivu kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Unajua Hamisa Mobetto ana historia ya kupita katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond, au sio?
Yeah.
Vile vile Officialyn ni mwanamke pia ambaye ameshatoka kimapenzi na Diamond. Kwa hiyo wote sasa hivi wapo kwa Alikiba.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kuonekana kwamba na mtu ambaye ameanza ni Hamisa Mobetto, kwa sababu Officialyn na Alikiba alikuwa ni watu ambao hawapo kabisa katika mahusiano, au sio?
Na kwa upande wa tunafahamu kwa upande wa Hamisa Mobetto, Alikiba alisema kwamba management yake ndo ilimtafuta, au sio?
Kweli.
Wao ndo walimtafuta Hamisa Mobetto, sio kwamba Hamisa alimtafuta Alikiba afanye naye kazi. Sasa Officialyn yeye anaonekana amejipeleka.
Kajipeleka mwenyewe, yani yeye hajatafutwa. Yeye kajipeleka. Na ukiangalia watu wengi, unajua sasa hivi watu wanasema kwamba inawezekana pia Alikiba analipiza machungu, au sio? Au anataka kumkomoa Diamond kwa kupitia wanawake ambao kashatoka nao na anapita nao, au sio?
Yeah.
Na hizo stories zilianza sana baada ya Alikiba kufanya kazi na Hamisa Mobetto. Baadaye watu wakaanza kusema kwamba inawezekana wamelala hoteli moja, na kweli walifikia hoteli moja, au sio?
Yeah. Zanzibar kule.
Lakini kule Zanzibar, lakini walikanusha kwamba hawakulala pamoja. Lakini kutokana tu na yale mazingira, unaona kabisa hapa lazima hapa kulifanyika kitu, au sio?
Kuna chochote.
Yaani kuna chochote hapa, haiwezekani, sio bure. Na tunajua kabisa kwamba Hamisa Mobetto na Officialyn si watu washikaji, hawapo karibu kabisa. Yaani kila mmoja ni mbalimbali, na sijui kwa nini au ni kwa vile ameshatoka na mwanaume mmoja.
Unajua kwanza kipindi ambako Diamond alikuwa na date na Hamisa Mobetto ndio kipindi ambako alikuwa pia na date na Officialyn. Unajua wakati huo Zari akiwa ndo official.
Kweli, kweli.
Yaani Officialyn pamoja na Hamisa Mobetto kipindi kile wote walikuwa ni maside chick. Yaani walikuwa ni michepuko wa Diamond kipindi hicho, ambako pia Officialyn alisema kwamba yeye alikuwa mke halali ambako alitambulishwa hadi nyumbani, lakini kilichotokea ni kwamba Diamond hakutaka kumweka yeye public. Alikuwa na
Kweli Officialyn anasema kwamba Diamond alishagawahi kwenda mpaka kwa Officialyn. Akaenda kujitambulisha chumba nini, si unajua zile. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba mapenzi yao hayakuwa ya kitoto, yani Diamond alionekana alizamia. Lakini sometimes inawezekana ni swaga tu za wanaume, si unajua?
Of course, unajua huwezi ukamchukua kwa sababu Officialyn kipindi hicho anasema kwamba alikuwa anaishi nyumbani kabisa. Kwa hiyo ili umpate mtoto ambaye mtoto wa kike ambaye anaishi nyumbani, lazima uende kabisa uonyeshe nia, hata kama unajua akilini kwako kwamba huyu huwezi kumoa, lakini unajua kwamba huyu unamtaka, si ndivyo? Kwa
Kwa hiyo unajaribu kupita hatua yani za kuonesha uaminifu.
onyesha uaminifu nini kwa mimi bwana kweli namoa na nini, na inajulikana kwamba Diamond alikuwa ni mtoto wa Kiislamu, au sio?
Kweli, kweli.
Anaruhusiwa mwanaume wa Kiislamu kuoa zaidi ya wake wanne.
Kweli.
Kwa ndio kitu ambacho kilikuwa kimetokea kwa Diamond.
Lakini watu wanasema kwamba na interview mbalimbali ambazo pia Officialyn kashafanya, yeye mwenyewe anasema kwamba yeye pamoja na Diamond hawako pamoja. Lakini anadai kwamba Diamond pale alipo hana cha kumtishia. Anasema anamjua nje na ndani.
Yeah.
Ukiona mwanamke anafikia ujasiri wa kukwambia kwamba mtu fulani namjua nje na ndani, maana yake ujua kabisa kwamba hapo wameshafanya vitu vingi sana, au sio?
Of course, unajua hata aliwahi kusema kwamba yeye mfano mtu Diamond Platnumz, au sio? Hawezi kufuta namba yake ya simu hata lini. Kwa sababu anajua kwamba umuhimu wake kwake ukoje.
Kwa hiyo pale inawezekana saa yote muda wote viporo vinachemshwa tu pale.
Of course inaonekana kabisa kwenye maongezi yake, inaonekana kabisa kwamba Diamond muda wote kwa Officialyn pale anadropisha, au sio? Yeah.
Lakini Sasa hivi Alikiba naye anaonekana ananyemelea.
Sasa kuna maswali mengi sana. Je, Officiallyyn kwa Alikiba yuko pale kwa ajili ya kutaka kufanya naye kazi au anataka kwenda beyond?
Na hivi ni msanii pia Officiallyyn, eh?
Of course ana nyimbo zake, labda pia anatafuta collab, aweze kufanya collab na mtu mzima Alikiba
Au kwa video vixen kama Hamisa.
Ili awe video vixen kwenye nyimbo nyingine. Na akiwa video vixen maana yake hiyo nyimbo haitatoka leo.
Kweli.
Alikiba unamfahamu.
Yeah.
Anaweza kaweka nyimbo.
Manake mwaka kesho.
Ya, sio inaweza ikawa isiwe mwaka kesho pia. Ikawa hata miaka 4, 3 mbele, 5 mbele.
Kweli.
Kwa hiyo ni issue ambayo inaonekana kwamba kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia. Labda wana kazi au ule ukaribu wa Officiallyyn ana lengo lake lingine.
Bwana Diamond, inasikika kwamba amerudiana na Wema bwana.
Yeah, of course inaonekana kabisa. Unajua ule ukaribu wa WCB kwa Wema na jinsi ambavyo wanampamba Wema kama shemeji yao. Yaani unaonyesha kabisa kwamba kweli huyo mtu karudiana naye.
Kweli.
Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanaonekana kabisa kwamba Wema Sepetu karudiwa sawa, lakini ndo kama hivyo sisi tunaangalia upande huu sasa hivi.
Nini ambacho kinaendelea?
Nini ambacho kinaendelea? Sasa
Juma Lokole ameweza kufanya interview na Dizim akasema kwamba yeye bwana kuhusiana na hiyo story kwamba Juma, nani vipi Diamond pamoja na Wema Sepetu wanatoka au hawatoki. Alisema kwamba ngoja kwanza corona ishe. Alafu atakuja aliweke vizuri, kwa sababu anasema kwamba yeye hawezi kukaa na kitu kooni, au sio? Lakini alivyokuwa akizungumza unaona kabisa kwamba hapa kuna kitu.
Ana kitu. Ana kitu ndani yake.
Au sio? Na ukiona Juma Lokole ana kitu, manake na Juma Lokole ni moja kati ya mtu mpambe mzuri, chawa mzuri, manake anajua vitu vya nje na ndani Kwa hiyo ukiona kwamba anachekelea, manake ujue tayari kimeshawaka.
Mpambe wa WCB, chawa. Sana. Kuna kitu. Yeye anasema kwamba Diamond anaangalia kwamba Diamond kaja na shemeji gani. Akija na huyu wao wanampokea. Akipigwa chini na wao wanampiga chini kama walichomfanya Tanasha.
Ni mchamba kinoma. Ah, sasa bwana watu wana roho ngumu.
Unajua haya mambo bwana, watu wanaangalia pale ile wanaifanya kama kazi, ule umbea wanaofanya kama kazi.
Kweli.
Kama Juma Lokole yeye na Aristote inaonekana pale wako kikazi zaidi.
Kikazi zaidi.
Yaani akipigwa chini wao wanakuwa nyuma yake. Au sio?
Piga matukio, piga madongo ya hatari.
Piga matukio kila kitu hapo, wanazungumza kila kitu, au sio? Kwa hiyo hata mwanamke ambaye inabidi awe akiwa na date na Diamond inabidi asijichanganye sana.
Na manake anatakiwa sasa awe makini.
Sana.
Kwamba siku yoyote saa yoyote wale ambao wanamchekea akishatoka pale kinawaka.
Imeisha hiyo. Yaani WCB ikikupiga chini, maana yake akikupiga chini Diamond. Wanawake sasa tunawaambia kwamba mwanamke ambaye unakuwa kwenye kwa Diamond, au sio? Diamond akikupiga chini inabidi wengine wakupige chini. Yaani hiyo ndio iko given, iko hivyo.
Kweli.
Kama alichomfanya Zari, akaja Tanasha akafanywa hicho hicho. Kwa hiyo ni kawaida.
Yaani ukiwa naye unapendwa.
Unapendwa. Yaani kama ukiwa naye fresh nini, we fresh tu, hamna shida, au sio? Lakini ikitokea umejichanganya kama kahawa yani.
Unapigwa chini.
Unapigwa chini, alafu WCB pia ndio hivyo. Unakusindikiza na madongo kule.
Aise, mambo ni mengi sana, mambo ni mengi mno. Na wewe kazi yako ni kusikilizia na kuwa karibu, kuwa mwanafamilia kabisa wa Together Online. Cha msingi ni nini? Subscribe hapo chini kwa update nyingi zaidi. Chao.